Mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi chako cha Mabalozi wa Wahi. Unajua, miongoni mwa malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupelekwa kijijini wakati yupo mtoto ilikuwa ni kuepukana na magonjwa, lakini pia kujifunza lugha fasaha ya Kiarabu, kwa sababu kijijini kuna lugha ile tunasema original, ni tofauti na mjini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika kwa kuongea lugha fasaha ya Kiarabu, na hata masahaba ridwanullahi alaihim walimsifu vivyo hivyo. Pindi alipokuwa akizungumza nao, alikuwa anazungumza kwa namna ya ufasaha. Hivi unaamini kama kuisoma Qur'an na kuihifadhi Qur'an ni moja kati ya sababu kubwa kabisa za kufanya lugha yako ya Kiswahili kuwa fasaha? Katika hilo tusibishane, kwa sababu hata sisi Waswahili tumekopa maneno katika lugha ya Kiarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka ulimwenguni na ulipofika ukhalifa wa Abu Bakar radhiyallahu anhu, ambapo waliamua kuikusanya Qur'ani na kuiandika ili kusudi kuweza kuihifadhi, baada ya kuona baadhi ya mahafidhi al-Qur'an wanapokwenda katika jihad na baadhi yao kufariki dunia, hifdhi ya Qur'ani inaondoka. Hivyo wakaamua kukusanyana masahaba mbalimbali na kuiandika Qur'an chini ya ukhalifa wa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Miongoni mwa vitu alivyovizingatia ni lugha fasaha ambayo inatakiwa itumike katika kuiandika Qur'an, au tuseme lafudhi fasaha ambayo itumike kuiandika Qur'an, ambayo leo hii sisi tunaisoma katika swala na ibada nyingine kadhalika. Katika hapa na pale za kubadilishana mawazo, masahaba wakakubaliana ni bora kutumia lafudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ilikuwa ni lugha fasaha kabisa. Leo hii ukizunguka katika nchi nyingi za Kiarabu utakuta wanazungumza Kiarabu katika lafudhi tofauti tofauti. Hivyo sijui Qur'ani ingekuwaje. Lakini kwa sababu ilichukuliwa lafudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana unaiona Qur'ani leo hii imekuwa ni rahisi kuhifadhika, japo ukiwa una makando kando itakuwa ni ngumu kwako kuhifadhi. Nisikupeleke mbali. Leo twende tukamtazame balozi wetu nambari 2 ambaye nimekuletea katika skrini yako. Balozi namba 2 ni Ustadh Yusuf Ramadhan. Atatueleza historia ya maisha yake katika Qur'an, lakini pia tutamgusia tumuulize, je, Qur'ani ina uwezo wa kukubadilisha na kuwa mfasaha katika kuongea? Tutamsikiliza na yeye maoni yake anasemaje.
Jina langu ni Ustadhi Yusuf Ramadhani Yusuf, ni mwalimu wa Qur'ani katika Markaz Ibn al-Jazari. Naam. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusu historia yangu ya Qur'ani, mimi nimehifadhi Qur'ani takriban miaka 21 au 22 iliyopita, na nilianzia katika Darul Qur'ani ambayo iko Mwananyamala. Kwa hiyo tulianza kuhifadhi pale miaka hiyo ya 2000 nadhani na moja na mbili. Naweza nikaamini kwa sababu Qur'ani ni maneno ambayo ni fasaha. Mtu aliyehifadhi Qur'ani na anaisoma Qur'ani vizuri, hata lafdhi yake ni tofauti na asiyehifadhi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani maneno yake kwanza ni fasaha. Kwa hiyo mtu aliyesoma Qur'ani maana yake hata uzungumzaji wake utakuwa fasaha kwa namna fulani. Kwa hiyo naamini kwa hilo. Mimi nilivyotakharaji mwaka 2006, Tulikuja kuchukua cheti wakati huo ndo Ibn Jazari inafunguliwa hapa. Sisi tumetaharaji kwa sababu Jazari hii sisi ni katika wale wanafunzi wa mwanzo ambao ndo walikuwa waanzilishi, ambayo ilikuwa ni Darul Qur'ani. Kipindi hicho Jazari bado haijatimia kimajengo. Kwa hiyo ilivyotimia sasa mwaka 2006 ndo sisi tunakuja kupewa vyeti hapa na tunatakharaji. Kwa hiyo ndo inafunguliwa kituo hichi cha kwetu hapa. Baada ya hapo Sheikh wetu Sheikh Othman Kaporo, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, alisimama na vijana akasema, mmehifadhi Qur'ani lakini bado mna jambo la kufanya. Jambo gani lenyewe? Akasema someni masomo mengine ya sheria ili msihifadhi Qur'ani tu alafu mkaishia hamjui sheria. Kwa hiyo akachukua jukumu hilo mwenyewe. Vijana tuliotakharaji mwaka huo tulikuwa kama vijana 22. Kwa hiyo 17 tulipelekwa Haramaini pale. Tulipelekwa Haramaini tukasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu tukamaliza. Baada ya kumaliza, wakati huo Sheikh akasema Qur'ani kwa hadithi ya Mtume alivyofundisha ni kwamba mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani kajifundisha na akawafundisha wenzake. Na nyinyi tayari katika hatua fulani mmesoma, kwa hiyo inabidi sasa ile Qur'ani isiwatoke, itabidi nyinyi mpate sehemu za kusomesha wenzenu ili muweze kuilinda Qur'ani na kuitunza na msije mkasahau. Kwa hiyo alhamdulillah, kipindi hicho Sheikh mwenyewe katika wanafunzi wale mwanzo wa Haramaini waliomaliza, mojawapo mimi, tukapangiwa vituo. Mimi kituo changu cha kwanza kusomesha ilikuwa inaitwa Markaz Abubakar Siddiq Mwananyamala. Kwa hiyo kulikuwa na wenzangu wengine kwa Ziali, wengine pale pale Mwananyamala, maeneo ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi nilianzia safari yangu kwa kuhifadhi Qur'ani katika Markaz Abubakar Siddiq ambayo iko Mwananyamala kupitia mwongozo wa Sheikh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ya ayyuhalladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari walyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Naam, huyo ni Ustadh Yusuf Ramadhan, mwalimu wa Qur'ani tukufu katika markaz ya Ibn Jazar. Allah amhifadhi kwa kutupa muda wake na kutufaidisha mengi kutokana na historia yake katika Qur'ani tukufu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Isa Nguchuke. Tutakapokutana hapa nitakuwa nina balozi mwingine mbele ya runinga yako.